Na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huu ni mwaka wa kumcha Mungu, ni mwaka wa kumcha Bwana. Tunapozungumza kumcha Bwana ni kutembea na kuishi katika hofu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumcha Bwana na kumtumikia. Sasa nataka kwenda namna fulani tuangalie viashiria vitatu vya kanisa linalomcha Mungu. Ukitaka kujua hili kanisa linamcha Mungu na linamtumikia Mungu, utaangalia nini? Vigezo vipi utavitazama? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka tuangalie viashiria vitatu vya kanisa linalomcha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Kanisa linalomcha Mungu ama mtu anayemcha Mungu na kumtumikia Bwana. Wazo letu tuko pale.
Kitabu cha Wakolosai wa kwanza sura ya 3 mpaka Amini mstari wa 3 mpaka mstari wa 8. Nimkaribishe aliyeandaliwa kwa ajili ya usomaji. Karibu.
Somo la pili linatoka Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 8. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, siku zote tukiwaombea tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua, kama ilivyokuwa kwenu pia, tangu siku mlipoisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli, kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu kwa Kristo kwa ajili yenu, naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Na hilo ndio neno la Mungu.
Mstari huu 14 mpaka 16 kuwa ndio neno kuu la mwaka, neno la mwaka wa 2024. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo Yoshua anatuambia swala la kumcha Bwana na kumtumikia. Tulianza nalo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024 tulipopokea mwaka, na nikatangaza hadharani ya kwamba ni mwaka wa kumcha Bwana, mwaka wa kumcha Bwana na kumtumikia Bwana. Na Yoshua alifika mahali akasema, ninyi kama mtaona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo huu ni mwaka wa kumcha Mungu, ni mwaka wa kumcha Bwana. Tunapozungumza kumcha Bwana ni kutembea na kuishi katika hofu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumcha Bwana na kumtumikia. Sasa nataka kwenda namna fulani tuangalie viashiria vitatu vya kanisa linalomcha Mungu. Ukitaka kujua hili kanisa linamcha Mungu na linamtumikia Mungu, utaangalia nini? Vigezo vipi utavitazama? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaendelea tu na wazo letu hilo, kumcha Mungu na kumtumikia.
Amena.
Lakini leo nataka tuangalie viashiria vitatu vya kanisa linalomcha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Kanisa linalomcha Mungu ama mtu anayemcha Mungu na kumtumikia Bwana. Wazo letu tuko pale, bado tutarejea mpaka mwaka mzima huu tunarejea. Ndio maana tunatamani sana kila wakati tulisome kwenye ibada, kama sio lazima tutaendelea kusoma na kusoma katika somo la kwanza hiyo ya Yoshua 24. Lakini nataka tuangalie kwa namna moja viashiria vitatu vya kanisa linalomcha Mungu. Ukitaka kujua kanisa hili linamcha Mungu, unaangalia nini? Kipi unakitazama cha kwanza kujua hili ni kanisa linalomcha Mungu au mtu huyu anamcha Mungu? Sasa tutarudi pale tuliposoma katika Wakolosai. Paulo anaandika waraka kwa ya kiashiria cha kanisa linalomcha Mungu. Moja ya kiashiria cha mtu anayemcha Mungu ni kuwa na imani na Yesu. Kuwa na imani na nani?
Na Yesu.
Kuwa na imani na Yesu. Kuwa na imani na Yesu. Kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Halikuwa jambo rahisi katikati ya Wayahudi. Halikuwa jambo rahisi katikati ya watu wa karne ya kwanza. Walielezwa, walihubiriwa, walifundishwa, lakini hawakuamini, na wengine walijifanya kuamini, lakini Yesu aliwakataa, akasema walijiaminisha kwake, lakini yeye hakujiaminisha kwao.
Aliona bado umetindika kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Moja ya kiashiria cha kanisa linalomcha Mungu, lazima kanisa liwe na imani kamilifu, lisimame katika imani thabiti. Imani ndiyo kila kitu. Injili ya Mathayo mstari wa 28, imani hiyo, imani inaweza kufanya mambo makubwa. Imani inaweza kufanya utende mambo ya ajabu. Imani hiyo. Anasemaje 28 na 29 pengine? Nasikia. Sema anasemaje Mathayo 14:28 anasema nini?
Mathayo Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 28
Ndio, soma tena 14:28.
nasema, Petro akamjibu
Anzia hapo. Petro akamjibu akasema, Bwana,
akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
anasema Petro, ikiwa ni wewe Bwana, niamuru nije juu ya nini?
Ya maji. 29.
Ndio.
Akasema,
Petro, Yesu akasema, wewe ndio.
njoo.
Yesu akamwambia njoo.
Njoo Petro.
Ndio.
Akasema njoo.
Ndio.
Petro akashuka chomboni
Petro akashuka chomboni
akaenda kwa miguu juu ya maji
akaenda kwa miguu juu ya nini? Imani hiyo. Maana ameuliza kama ni wewe Yesu, niamuru nije juu ya maji.
ili kumwendea Yesu.
Ngoja kwanza, hapo nafika. Sawa sawa. Petro ameuliza kama ni wewe Bwana, kama ni wewe Yesu, niamuru nije juu ya nini?
Ya maji.
Juu ya maji. Na Yesu kwa sababu ni yeye akamwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia njoo Petro. Petro akashuka juu ya ile boti, sijui ni nini mtunga aliyokuwa nao, akaanza kumwendea Yesu akitembea juu ya nini?
Ya maji.
Imani hiyo inaweza kufanya utembee juu ya maji, ukavuka mto huu bila kutafuta pikipiki kuzunguka, ukatembea juu ya maji ya bahari ya Hindi bila shida. Imani.
Marko sura ya 2 mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, naye Yesu alipoiona imani yao
Ndio. Naye Yesu alipoiona imani yao
akamwambia yule mwenye kupooza,
akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu,
mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
umesamehewa dhambi zako. Sasa hebu endelea hata kuacha. Nakumbuka hapa kuna hali ambapo panaitwa Kapernaumu. Watu wameenda wanampeleka mtu aliyepooza kwa nani? Kwa Yesu. Na watu hao bahati mbaya walikosa nafasi ya kumpata Yesu akiwa ndani ya nyumba. Wakapanda juu ya dari wakatoboa huko na wakamteremsha Yesu yule mgonjwa aliyepooza kwa Yesu. Yesu akatazama hawa watu wenye kupanda juu ya dari ya nyumba, wenye kutoboa na kumshusha mgonjwa kwake, wana imani ya namna gani? Nini wanachoamini watakapofika kwake? Wanaamini mtu huyu atakuwa mzima, atakuwa ni upendo wake kwa Yesu Kristo na kwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Upendo wake, upendo wake alionao. Paulo anatambua imani ni moja ya kiashiria, lakini Paulo anatambua upendo walionao kwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upendo walionao kwa ndugu, anasema katika ile mstari kwamba upendo mlionao kwa ndugu, upendo mlionao kwa ndugu. Maana anasema ya kwamba na upendo mlionao kwa watakatifu wote. Upendo mlionao. Kanisa linalomcha Mungu ni kanisa linalotembea katika upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu haujivuni. Upendo wa Mungu hautakabari. Upendo wa Mungu unavumilia. Upendo wa Mungu ni wa pekee. Upendo wa Mungu unajitoa kwa kiwango cha hata mauti ya msalaba. Tuko pamoja?
Amena.
Kiashiria cha tatu ambacho cha mwisho cha mtu au kanisa linalomcha Mungu, Ni tumaini kwa Kristo. Watu wanaweza kumtumainia Kristo. Watu wanaishi katika tumaini la Kristo. Watu wanaishi katika kumtumainia Mungu. Huyu wanasema Wakolosai. Naomba soma pale tumalizie hapo. Anasemaje? Wakolosai ile mstari wa ngapi? Ule mstari wa 5.
Kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni,
Kwa sababu ya tumaini mliowekewa akiba wapi?
Mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili.
Mbinguni. Tumaini mlilowekewa tayari mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la nani? La kweli ya Injili.
Kweli.
Tumaini tulilowekewa mbinguni. Tumaini tulilowekewa mbinguni. Tumaini ni moja ya kiashiria cha mtu anayemcha Mungu. Anaishi kwa matumaini. Anajua duniani sio petu, tutakwenda kukaa pamoja na nani? Na Bwana. Na kwa sababu tumaini letu ni kuishi na kukaa pamoja na Bwana, ni moja ya kiashiria kinachoonyesha sisi tunamcha Mungu. Ukitaka kumjua mtu anayemcha Mungu, ukitaka kuona kanisa linalomcha Mungu, uangalie tumaini walilonalo kwa Bwana. Baba, ninaomba kwa wale ambao wamesimama kwa mahitaji mbalimbali ya kazi zao, biashara zao na mahitaji ya kiroho ambayo wewe unajua mmoja mmoja, katika jina la Yesu watoto wako wapokee sawa sawa na mahitaji ya miili yao, mahitaji ya kazi zao, mahitaji ya biashara zao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na waweke mikononi mwako sasa. Asante Mungu kwamba umewapa neema hiyo. Asante Baba kwamba wewe ni Mungu ambaye umesema hakuna lisilowezekana kwako. Wabariki Mungu watoto wako, uwainue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba Baba, nikaweka mikononi mwako, na sasa nawakabidhi kwako nikiamini na kwamba unawasaidia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Na sasa pokeeni baraka za Mungu. Mungu akubarikie na kukulinda. Mungu akubarikie na kukuinulia uso wake. Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awabariki sana. Asante.